Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tunaingia katika kitabu al-buyu. Kitabu al-buyu, bei, rehana, rehan, mambo yale ya muamalati mengine unaingia yote. Nasema i'lam anna al-hikmata fi shar'iyyati al-bay' kama qalahu al-musannif fi Fath al-Bari anna hajata al-insani tata'allaqu bima fi yadi sahibihi ghaliban, kwamba hikma katika sheria ya bei kama alivyosema mtunzi huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah katika Fathul Bari, sherehe ya Sahih Bukhari, kwamba haja ya mtu inafungamana katika mkono wa mwenzake. Yaani hawezi kukaa mtu mwenyewe akajitajia, lazima atakuwa na kitu kwa mwenzio anahitaji. Mfano ghaliban, aghlabu na kwa wasahibuhu, na yule mwenzake, kad la yabdulu akahatoa kile kitu. Fa fi shar'iyyati al-bay', basi katika kuwekwa hii bei hii wasilatu ila bulugh al-gharad, ndio njia imepatikana kufikia lengo. Yule mwenzake kaa nacho kitu ataka kutoa, lakini kwa hii bei imekuwa sasa, wewe mwambia utampa mukabili, unataka kitu kwake utampa mukabili, sio kugairi. Yeye kazuia, unataka kutoa na haja, wewe una haja sasa kwa yeye anacho kitu anataka kutoa, lakini kwa bei sasa itakuwa kitu unapeana kwa mukabili, anakupa kitu unampa kitu, ndio maana yake. Tumeelewana eh? Basi imekuwa fa fi shar'iyyati al-bay', katika kuwekwa bei, wasila imekuwa ni njia ila bulugh al-gharadhi min ghairi haraj, kufikia katika lengo pasina tabu, shaka au kuwa kuingia ndani ya dhambi. Intaha, maneno makushapo. Na pia hii kuweka al-buyu pia inakuja wakati mwingine, wa inama jamaahu, kwamba ameweka jamo kitabu al-buyu'i, maana yake nini? Dalala tuna ikhtilafi anwai, ni dalili kwamba kuna ikhtilifiana sampuli za bei, Bei zimetofautiana. Wa hiya thamania, nazo ziko nane. Baiul aini binaqdi, kuuza kitu ili upewe pesa, kathaubi bidarahim. Wa baiul muqabada, na bei ya muqabada, sio ya muqabada, mukabidhiana. Wa hiya baiul aini bil aini kathaubi bil abdi au almuqayada, yeyo hawapo watu. Haya, twende. Wa bai'u naqdi bin naqdi wa huwa sarfu pesa kwa pesa, nayo kama kusarifu, kuchenji pesa. Wa bai'u daini bil ain, daini kwa kitu. Wa huwa salam, kama bei ya salam. Bei ya salam unamsifia mtu, mimi ninayo simu ya Nokia, bora nitaje kitu ambacho kitakuwa tunaweza kufahamiana zaidi. Baskeli mfano, na baskeli ya rali inajulikana, baskeli ya rali ni ya Mwingereza, nchi 21, nyeusi, ina kibao cha nyuma, ina mtambo. Baskeli unamsifia, lakini yule msifia yule anajua baskeli, anaijua na kabila anazijua. Msifia ina kengele, ina kadhaa, ina taa na dynamo, mpaka ukishaelewa unaambia baskeli hiyo ninakuuzia 150,000, nimekuuzia 100,000, sio nakuuzia kwa sigha ya mudhari ya Past tense, fi'il madhi kidogo kilichopita, nimekuuzia 100,000. Yule anasema nimekubali, anakupa pesa. Akishakupa pesa, inaweza kuwa wewe baskeli iko nyuma yako hapo kwenye ukuta, yeye haioni. Tumeshakupa pesa, unaambia tuanze kupitisha nyuma ukuta, baskeli ndio hapo. Akitizama vile vile ulivyomsifia, bei imesihi. Lakini ikiwa umemwambia baskeli mara rali, maja ya kutazama una kumbe Rouge au Hamba au na baskeli sijui Royal au Phoenix, sio baskeli kabila ndio taka mimi. Umetaja nyingine na hii nyingine, mtakumshako sana. Kwa hivyo hiyo ni sampuli za bei kastaja chini huko kwenye taaliki. Kwa kuchunga wakati na mimi naziwacha hizo taaliki. Atatizama alikuwa nayo Subulu Salam. Kwa hivyo hii kutaja kitabu al-Buyu kwamba inaonyesha bei ziko na namna nyingi eh. Naam. Tayib. Hadithi alafu akaendelea kusema wa haqiqatu bei lughatan tamliku malin bimalin. Hii bei katika lugha ni kumilikisha mali kwa mali. Wazada fihi shar'u qaidu taradhi, na sheria imezidisha kifungo cha kuridhiana. Maana mnauziana kitu mkabili kwa mkabili, unatoa kitu kadhaa na yeye anatoa kitu kadhaa. Ndio hiyo ndio hakika ya bei. Sasa tamliku mali bimali, kumilikisha mali kwa mali, ndio inajulikana hapa pamepita bei. Wazada fihi sharu, na sheria imezidisha ndani yake qaidu taradhi, kifungo cha kuridhiana, muridhiane, kama hadithi inavyokuja mbele. Waqila huwa ijabun wa qabul, anasema bei ni ijabu wa qabul. Ijabu ni ile anasema muuzaji, nimekuuzia kitabu hichi kwa shilingi 5,000 Tanzania shilingi, na mnunuzi anaitikia nimekubali, ndio kabuli eh? Na kuna istijab ina kabuli. Istijab ni kutaka wewe uziwe, unamwambia muuzaji niuzie mimi chukua 5,000. Muuzaji akwambia nimekuuzia. Au anaweza kusema umeniuzia hichi kwa 5,000. Muuzaji akwambia nimekuuzia. Au akitikia tu naam, naonyesha kajibu kwamba nimekuuzia. So lazima bei ianze kwa muuzaji, hata kwa mnunuzi anaweza kwanza, sawa? Tayeb. Waqila huwa ijabu wa qabul fi malaini, katika mali mbili, laysa fihima maana tabarru, ambao ndani yake hakuna maana ya tabarru, kujitolea, kama mmoja kampa mwenziwe kitu bila mukabil, ndio tabarru, kujitolea. Patikana ijabu wa kabuli tena bila ya kwamba kuna maana ya tabarru, mmoja kujitolea. Fatakhruju almu'ata. Haya, والدليل على اشتراط الإيجاب والقبول أنه تعالى قال تجارة عن تراض, biashara inayotokana na kuridhiana. Wa akhraja Ibn Hibban wa Ibn Majah anhu sallallahu alayhi wasallam innama al-bay'u an taradin. Mtume sana anasema hakika si nyingine bei inatokana na kuridhiana, hakuna kufanyana ghushi wala kubabishana. Haya maneno yamekuja mengi. Kuchunga wakati na sisi tumechelewa, twende zetu tuingie ndani humu na utaona mengine siwezi kuyawacha, nasema tuache, lakini kuna mengine inabidi pia niyaeleze. Walamma kana ridha amran khafiyan, ilipokuwa yeye kuridhia ni jambo lilofichikana, ni jambo la ndani ya moyo, sio mtu kuridhia. Anasema la yutalu alaihi, alichunguliwi maana mtu akajua. Wajaba taalluqul hukm, imekuwa ni wajibu kufungamana hukumu bi sababi dhahiri, kwa sababu ile kwa dhahiri, yadullu alaihi, na inajulisha, wa huwa sigha, nayo ni tamko.
Tamko ndio itakayojulisha ni sababu ya dhahiri kwamba wao wameridhia katika kule kutamka kuhusiana. Wala buda an yakuna ala sighati jazmi, na hapana budi ile tamko iwe katika tamko la kukata kabisa, sio la kutaraddad, la kukata. Sawa, umenunua umenunua, umeuza umeuza. Naam, ala sighati jazmi lafdhuha litatima maarifatu ridha, ili pate kujulikana nini, kutimia kujulikana kwa kuridhia. Waqad istuthniya almuhqaru, imevuliwa lile jambo ambalo vitu vidogo vidogo vibiriti, mafahamu sijui sindano ya kukorogochea nini stima, au sindano za kushonea ndogo zile, au kidongo cha uzi tu kidogo, peremende za watoto, mafahamu Waqad istuthniya almuhqaru min dhalika, kutokana hayo lijari adati muslimina, kwa sababu kupita desturi ya Uislamu, bidukhuli fi min ghairi lafdhin, kwamba wanauziana watu bila lafzi. Nipe kibiriti, unampa pesa tu. Nigie sindano ya kushonea, unampa pesa, sio niuzie, nione kwamba nimekuuzia. Ndio vitu vinavyokwenda dukani, tunauza mandazi, nipe mandazi matatu. Hey. Haya, bidukhuli fi min ghairi lafzi, kwa kuingia vitu kama hivi vimevuliwa bila lafzi. Wa hadha inda aljamahiri, jumhuri ulama wanasema hivi, nafaa kuhusiana kwa kupeana tu, min ulama al-umma, katika ulama wa umma huu. Wa dhahabat ash-shafi'iyya ila annahu la budda min al-lafdhain. Vitu kama hivi pia ndani ya madhehebu ya Imam Shafi kuna tashaddud, hapana budi lazima patikane tamko. Niuzie sindano ya kushonea, nimekuuzia sindano ya kushonea hii kwa shilingi 5. Kazi kweli kweli itakuwa atumwe mtoto sasa hapo. Haiwezekani utume mtoto. Haya, ila annahu la budda min lafdhin ka ghairi, ka vingine. Waqad ikhtara an-Nawawi, lakini Sheikh al-Madhhab Imam Nawawi rahimahullah wa akthara mutaakhirin, na wengi katika mutaakhirin wamekhtari nini min ash-Shafi'i, katika dhehebu la Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, adamu shirati bil aqdi fi al-muhqari, kwamba kukosekana sharti ya kufungiana kwa vitu hivi vidogo vidogo tunavitaja kama hivyo vinadharauliwa, sio vitu vya kutuliwa maanani. Bwana, haiwezekani kuteta ijabu na kabuli hapo, itakuwa mashaka makubwa. Haya, sasa kipi muhqar? Wal muhqaru ma duna rubu al-mithqal, kile kwa chini ya mithqal, robo ya mithqal, chini ya robo mithqal. Mithqal ijulikane kwanza ni gani? Waqila ataf min alqabul warudh. Mambo yashakuwa ni mengi na yawacha. Haya, sasa anasema babu shurutihi wa ma nuhiya anhu, yani bishuruti shuruti albay, mlango huu wa sharti za bei na yale ambayo yamekatazwa, yani bishuruti shurutu albay, shuruti za bei. Wa shartu nini sharti? Sharti fi urfi alfuqaha ma yalzamu min adamihi adamu hukm au sababu sawaun ulika bikalimati sharti au la. Nini sharti katika urfu ya desturi ya ulama wa kifiqhi? Anasema sharti ni ile ambalo lilolazimu kukosekana kwake, kukosekana hilo lilotakikana. Bambua sharti wewe katika kuswali uingie wakati ndio uingie uswali kiswali ya fardhu. Sasa wakati haujaingia wewe umeswali, kwa hivyo kwa sharti imekosekana na swala pia imekosekana. Ma yalzamu min adamihi adamu, lile ambalo lazima kukosekana kwa jambo kingine limelazimisha jambo jingine kukosekana. Umeambiwa kabla ya kuswali unatakiwa uelekee kibla, sharti yake wewe hukuelekea kibla. Ilipokuelekea kibla, sharti ya kuelekea kibla imekosekana na swala imekosekana. Ndio ma yalzamu min adamihi adamu. Mfahamu eh? Tayib. Wakad jaalu shurut albay anwaan minha fi alaqdi, au mejalia mafahamu katika sharti zile za bei sampuli nyingi, miongoni mwa hizo kwa yule anayefunga naye hapa ni yule bei albai muuzaji au almushtari mnunuzi, an yakuna aqilan mumayizan, Awe mwenye akili au mumayyiz, pambanuzi. Wa minha fil alati, na hiyo katika sampuli, katika kile chombo, au an yakuna bilafdhi almadhi, maana matamko yale yanayotamkwa, hiyo tamko kitendo kilichopita. Usimwambie mtu nakuuzia mimi TV hii kwa 500,000, umwambie nimekuuzia TV hii kwa 500,000, kwa kitendo kilichopita, fil madhi, past tense, nimekuuzia. Na yeye aseme nimekubali, asiseme nakubali. Mpaka katika mambo yote kufungiana, muamalati pia katika ndoa, huwezi kumwambia nakuozesha binti yangu huyu kwa mahari kadhaa, bali mwambie nimekuozesha binti yangu huyu kwa mahari kadhaa. Mfahamiana, eh? Na yule aseme nimekubali, asiseme nakubali, wala asiseme namuoa, aseme nimemuoa. Basi na katika bei ndio hivyo hivyo, nimekuuzia, nimenunua, niuzie, nimekuuzia, au nimenunua mimi kitu hicho kwa kadhaa, aseme, amwambie nimekubali. Tupo haya. Wa minha fi almahalli wa huwa an yakuna mala mutaqawaman fi almahalli, yani wa huwa an yakuna mala mutaqawaman, kiwe mali kwa kima, wa yakuna maqdura taslim, kitu kinaelekea inawezekana kukusalimisha. Wa minha, katika hayo masharti ataradhi, kuridhiana. Wa minha shartu naqad, nini an-nafadh, huwa almilku au alwilaya, kumiliki mtu kile kitu au kutawalia, kawakilishwa pengine, mfahamu eh? Au yeye ni wali wa mtoto ndo mwenye ile mali, anataka kuuza kwa sababu ya maslaha, au anataka kununua kwa pesa yule mtoto kwa maslaha yake yeye, anataka kununulia vitu vyake yule mtoto. Umefahamiana? Wama nuhiya anhu ay min albuyui wasatati alahadithu fi alladhi nuhiya an baihi, hadithi zitakuja ambazo zitakuelezea vitu ambavyo vimekatazwa kuuza. Hadithi ya kwanza, an Rifa'ata ibn Rafi radhiallahu anhu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam suila ayul kasbi atyabu qala amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin, rawahu al-Bazzar wa sahahu al-Hakim. Hadithi inatokana na Rifaa ibn Rafi, Mwenyezi Mungu amwele radhi, huwa Zarqiyu Ansariyu, shahida Badran, amehudhuria vita vya Badri huyu. Wa abuhu, na babake Rafiu, ahadu nuqabai lithna ashara, mmoja katika wale viongozi 12 wale wa Madina waliokwenda kwa Mtume sallam, walikuwa majukumu wale. Wakana awalu man qadima almadina bi surati Yusuf, ndio mwanzo aliowasili Madina na surati Yusuf huyu. Wa shahida Rifaa, Rifaa huyu mtoto huyu amehudhuria almashahida kula, vita vyote pamoja na Mtume sallam. Wa shahida maa aljamal, ma Ali aljamal wa Siffin, alikuwa pamoja na Sayyidina Ali karamallahu wajhahu katika vita vya Siffin baina Sayyidina Ali na Muawiya, pia na vita vya Jamal baina Sayyidina Ali na Sayyidatina Aisha radhiallahu anhum. Tuwafia awal zamani Muawiya, amefishwa huyo mwanzo mwa zama za Muawiya kushika utawala. Rifaa huyo Ana nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja za sallam, suila, ameulizwa, fil madhi majhuli hiyo, ameulizwa ayul kasbi atyabu, kichumo gani kilo kizuri zaidi, make cha halali na chenye baraka. Mfahamu eh? Muhimu sana kusikiliza hiyo. Qala, amesema amalu rajuli biyadi, kazi ya mtu mkono wake akawa unafanya kazi, anachuma kwa mkono wake, anatumia kazi. Tutakuja kuona hapa kichumo cha mkono ni kipi hicho. Wa mithlu almar'at, mfano wake mwanamke. Sio kwamba amalu rajuli kwamba ati mwanamke hayumo. Na mwanamke pia. Mwanamke ajishughulisha, anashona, anafuma. Toka zamani wanawake wanafanya kazi zao kwa mkono. Yule mwanamke mmoja akafuma kishali kile, sio? Alafu akampelekea zawadi Mtume sallam. Ambaye mimi nishone hichi nije kufishe. Mtume sallam akamkubalia na akavishwa naye sallallahu alaihi wasallam. Mfahamu eh? Kwa hivyo mwanamke anaonyesha kwamba naye yumo ndani katika kufanya kazi, sio mwanamume tu. Na wanawake sasa hivi wamechakaruka kweli kweli. Wao kazi zote za wanaume wamezingia wao. Sio imepita bwana gumzo kubwa kwamba wanawake wana haki sawa sana na wanaume, si ndio? Sijui kwa nini waingi chini ya magari wakatengeneza gari. Wakawa mafundi gereji. Wapo pengine sehemu nyingine huko. Wachukuzi. Wachukuzi wapo wanawake. Kazi kweli kweli.
Umeme
Boda boda wapo eh?
umeme.
Boda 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 boda. Mtu kama tairi. Tuacheni, tukiingia kwenye boda boda tutakuwa tuko barabarani sasa. Haya. Wa kullu bay mabrurun.
Na kila bei, wa kullu bai'in mabrurin, kila bei ambayo imetakasika safi, haina mayamini ya uongo. Ajabu kwa kweli. Ukiingia kwa wauzaji tumsikie tu wallahi mimi alikwambia nani wape. Sasa kiapo chingine basi ni cha uongo. Wa khalusa wa huwa ma khalusa anil yamini alfajira. Mafahamu bei mabrur ni ipi iliyotakasika, imeepukana na yamini la uongo. Wallahi mimi nguruwe nimenunua kwa 40 na kuuza wewe na 45 tu, yangu ni 5, amini. Kumbe kule amini ya uongo bana. Jiamini kweli kweli watu. Kuna watu bwana kula maamini ya uongo. Basi ukishamuona mtu akula amini bora muwahi kumzuia. Mbona haina haja kwa hapo, si hapo bwana. Wewe tufahamiane tu, imeandikwa kununua mimi nitanunua, lakini usile kiapo. Ah, nakuhakikishia, usinihakikishie, twende zetu na mazungumzo tu basi. Unahakikishia kiapo pengine itakuwa kina matata hicho. Anasema huwa ma khalusa anil yamini alfajira litamfiq alsil'a, ili ipate tu ile biashara itoke tu itoke. Wa anil ghushi, na ikaepukana biashara ile bei ile na ghushi, muhada sampuli ya khada fi muamala, katika muamala. Rawahu al-Bazzar, hadithi amepokea Imam Bazzar rahimahullah, wa sahahu al-Hakim, amefanya sahihi hadithi hii Imam Hakim rahimahullah. Wa rawahu al-Musannif fi Talkhis, pia al-Hafidh Ibn Hajari al-Asqalani rahimahullah, hadithi hii imo ndani kitabu chake At-Talkhis, an Rafi an Khudayj wa mithluhu fi al-Mishkah. Haya, tayib. Walhadith, hadithi hii dalilu ni dalili ala taqariri ma jubilat alayhi tabai, kuthibitisha yale ambayo jubilat alayhi, imeumbwa juu ya mambo kama hayo, atabai, tabia za watu, min talabil makasib, katika kutafuta kutaka vichumo. Wa inma suila sallallahu alaihi wasallam an atyabiha ay ahalluha wa abrakuha, hakika si lingine ameulizwa Mtume sana kutokana na kizuri ay kilichokuwa cha halali mno na chenye baraka mno katika kichumo, wa taqdimu amali al-yadi ala al-bay al-mabrur, na kutangulizwa kule kufanya kazi mtu kwa kutumia mkono wake juu ya hii bei. Dalu linajulisha ala annahu al-afdalu, mtu kufanya kazi kwa kutumia mkono wake akatafuta kichumo akapata riziki yake ni bora, mfahamu ni afdal, ni bora. Wadullu lahu hadithu al-Bukhari, inajulisha hadithi ya Imam Bukhari rahimahullah al-ati nakuja wadala, na imejulisha ala anna atiyabiyata ala atiyabiyati tijara, kwamba uzuri zaidi wa biashara iliyokuwa ya halali na uzuri zaidi wa biashara almausufa iliyosifiwa. Unafahamu? Pia hadithi imejulisha kwamba juu ya uzuri wa biashara iliyosifiwa, biashara isiyokuwa na ghushi. Biashara ni muamala ambayo kichumba kilichokuwa kizuri. Hadithi hii imejulisha hivyo, imejulisha kwamba kwanza ni amali ya mkono, mtu afanya kazi mkono wake, kisha biashara isiyokuwa na ghushi, biashara isiyo na ghushi, kazi kubwa kweli kweli, si kazi ndogo. Kazi ndogo hivi hivi mtu asikuona, lakini kazi ule muamala kuingiana nao, mtu akauingia kufanya biashara, kuna kitu kina ila ukamwekea wazi kuuza mnunuzi, bidhaa hii ina ila kidogo, iko hivi hivi, karatasi hizi wewe unachukua hizi karatasi hizi asikae sana, zinachakaa mara moja hizi. Ndio vitabu kama hivi, kama unauza vitabu kama unauza nguo, kitambaa hichi ikiwa kipya kinapendeza kuliko vitambaa vyote, lakini mjarada ukikitia maji tu basi au sabuni ikigusa kitambaa hichi kinabadilika hali, unajua wewe sio eh? Basi mueleze mnunuzi kama ina habari hivyo kitambaa chako kama hivi. Yote nakimbia ghushi, biashara haitokwenda ukisema hivyo haitokwenda. Sasa unyamaze kimya biashara ili ipate kwenda, utakuwa umeingia ndani ya ghushi. Ili upate haya alosema Mtume sallam, lazima ueleze, alafu tuone kweli utakuja kuharibikiwa. Hutaharibikiwa, Mungu atakuletea bidhaa zitakuwa nzuri kwako kwa sababu ya ukweli wako, na itakuwa huchukui bidhaa ile iliyokuwa nzuri kwa sababu unasema ukweli ati. Ikiwa hutosema ukweli, basi utachukua biashara za ubabeshaji, utakuwa na ubabeshaji ndani. Ushajua mimi hapa siwezi kueleza undani, haitakiwi hivyo. Utakuja kuona mbele huko, sina kutaja mambo mengine yaliyofanyika wakati wa Mtume sana. Tukija leo kufika inshallah tutaona watu na ubabeshaji wao. Haya, alafu akaendelea kusema walilulamai khilafu fi afdali makasib, wanazuoni wana khilafu Chumo gani kilichokuwa bora? Wametofautiana wanazuoni eh? Qala al-Mawardi, huyu mwanachuoni huyu al-Imam al-Mawardi rahimahullah, huyu katika maimamu ndani ya dhehebu la Imam Shafi radhiallahu anhu, anasema usulul makasibi az-ziraa wa tijara wa sanaa, mashina ya vichumo, ziraa kilimo, mafahamu, wa tijara na biashara, wa sanaa na kazi hizi. Qala, amesema wal ashbahu, lenye kufanana zaidi bimadhhabi Shafii, anna atyabaha at-tijara, iliyokuwa halali zaidi yenye baraka zaidi ni biashara. Qala wal arjahu indi, lakini al-Mawardi mwenyewe anasema anna atyaba at-tijara. Qala, yani mwenyewe Imam Shafi qala, amesema wal arjahu indi, na yenye nguvu zaidi kwangu mimi, anna atyabaha az-ziraa. Imam Shafi anasema az-ziraa, kilimo hicho, li anna aqrabu ila tawakkuli, kwa sababu imekalia karibu zaidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Oh, unalima, unapanda mbegu chini, kisha unasubiri, unamtegemea Mungu, ndio unamuomba sasa au kuze mche uje kutoa tena nafaka upate kuchuma uvune. Lakini watu ikiba bima akhrajahu al-Bukhari, kama kafuatishiwa nyuma kauli yake hiyo yale aliyotoa Imam Bukhari min hadithi al-Miqdam marfua, ma akala ahadun ta'aman qattu, akula yote chakula khaira kilo bora min an yakula min amali yadi, kuliko kula kile chakula ambacho mtu amekula kutokana na nguvu ya mkono wake. Mfahamu eh? Yani kusudia kama kazi ya mkono wake. Wa inna nabia Allahi Daud, naam naam
Inshallah Tunatukuza hilo jina, hataki kusema nabii.
naam sawa. Wa inna nabia Allahi Daud, na hakika nabii Allahi Daud ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam, kana yakulu min amali yadi, mtume Mwenyezi Mungu, lakini anakula anafanya kazi kwa mkono wake, chuma chake anapata kwa kwamba yeye mtume ija riski kama kwa kiletoa Maryam katika kwenye mihrab. Unafahamu eh? Lakini riski anatafuta mwenyewe mtume wa Mwenyezi Mungu Daud. Anafua vyuma, anapangua hichi, anatengeneza hichi eh? Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah amesema wa sawabu, na ile kwa sawa, ile kwa sawa, ana atyab al-makasibi, kwamba kile kwa kitukufu kizuri zaidi na cha halali zaidi na cha baraka zaidi katika vichumo, makana biamali yadi, kile kilichokuwa kinatokana na kazi ya mkono, wa in kana ziraa, ijapo kwamba hichi kilimo, fa huwa atyab al-makasib, ndio kile kwa kizuri zaidi ya vichumo. Kwa sababu gani? Lima yashtamilu alayhi min kauni amalu yadi bali ma fi min tawakkuli. Katika kilimo pia hapo mkono ati sio unashika jembe bana, unalima unapalilia, unafyeka magugu, mkono ndo unachimbua chini, unatia mbegu zile, si ndio? Miche unapanda, mikono inatumika. Bali ma fi min tawakkul, ndani yake kuna tawakkuli. Bali ma fi, na ndani yake minan naf'i ami, katika kilimo mna manufaa yanayoenea liladami, kwa binadamu, wadawabi, na kwa wanyama na wadudu, watairi, na ndege na wezi. Wezi pia wanufaika, wala utoki patupu. Anayekuibia wewe sababu unapata. Hadithi zipo zinaelezea mdudu anayekula notambambe, anayefyonza maji kwenye mgomba mle, wadudu wanatafuna ndizi zako komba, wanakusaidia kitu kianza kuiva tunaanza kula kidogo kima sijui nani mavuno yako, yule anayepita chini kile changuka kokota, yote mwenyewe umeridhia hujaridhia, sababu unaandikiwa. Kazi kubwa hii kilimo hii. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amesema wa fawqa dhalika ma yuksabu min amwali al-kuffari, kichumo kilichokuwa kimekalia juu zaidi na chenye baraka na kilicho cha halali zaidi, umefahamu eh? Kile chumo kutokana na mali za makafiri biljihadi, katika jihadi. Jihadi utumia mkono wako ndio kwenye jihadi, umefahamu? Wa huwa maksabu nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndio kichumo cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam sana akifaidi na kichumo kama hichi. Wa huwa ashraful makasibi, ndio katika vichumo vitukufu zaidi, lima fi, kwa kuwemo ndani yake, min ilai kalimatillahi ta'ala, kwa sababu ya kukitukuza, kukiinua juu kilima cha Mwenyezi Mungu, nayo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Intaha maneno hayo yake nani? Al-Hafidh Ibn Hajar. Qila wa huwa dakhilu fi kasbi al-yadi, na hii pia kwamba imeingia ndani ya kichumo cha mkono. Hii jihadi patangawira nini ile, sababu mkono wako umetumia. Tupo? Naam. Hadithi na sherehe hapo imekwisha hapo.
Na maelezo mengi kweli kweli. Haya, fiqhul hadithi, mashru'iyatu suali fi almufadhalati baina al-amali. Hadithi imeonyesha kwamba imewekwa ndani ya sheria mtu kuuliza katika kipi kilichokuwa bora zaidi katika amali. Sio aliuliza kichumo gani bora. Naam. Kaulu almufadhala fi almakasibi madaruhu ala al-atyab wal ahal, huwa kile chenye kufadhilishwa katika vichumo ndio mzunguko katika iliyokuwa tukufu zaidi, kizuri zaidi na cha halali zaidi. Wal abadu ani shubha, na kukalia mtu mbali zaidi kwa sababu ya shubha. Wachila mbali fadlan anil haram, wachila mbali kukalia mbali na haram. Wanauliza kipi kichumo kilichokuwa bora zaidi, kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Kwa hivyo pia inaonyesha kwamba kuuliza kwake huku anataka kukalia mbali na shubha, wachila mbali kukalia mbali na haram. Sawa eh? Tayib. Lianna almufadalata, kwa kuwa kule kile chenye kufadhilishwa kule kufadhilishwa takunu bil akthari durran wa tasina, na kwa kitu ambacho zaidi chenye kububujisha, manake chenye kutoa zaidi natija na hupatisha zaidi faida mtu akapata. Tafdhilu amali lyadi ala sairi anwa'i makasib. Hadithi hii inaonyesha imefadhilisha kazi ya mkono mtu bora katika vichumo vyote vinapatikana, lakini ule amali iliyofanywa mtu akatumia mkono wake, kichumo chake kile ni bora, akatoka na jasho akatumia mkono wake eh? Naam. Na haya mengine haya ndani ndio shaeleza ndani ya sheria ya Subulu Salam, tusichukue wakati tukarudi yale kwa yale. Tayib. Wa an Jabir bin Abdullah, hadithi kutokana na Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma annahu, hakika yeye samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, hali ya kuwa akisema, amal fathi, katika mwaka wa fathi, mwaka wa fathi, yani fathi Makka, ilipobomolewa Makka eh? Yaumul fathi sio eh? Humu pia kuna amul fathi, vitabu vyote vile amul fathi, mwaka wa fathi, na yaumul fathi pia itakuwa siku hiyo ya fathi ambayo ndio aliyezungumza Mtume kisema eh? Haya, baada na sherehe pia imeandika hivyo amul fathi. Haya, nuskha zimetofautiana. Wa huwa bi Makkah, na yeye Mtume sana yuko ndani ya mji wa Makka. Amemsikia Mtume sana anasema maneno haya, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harrama bai'a al-khamri, ameharamisha kuuza shizi, kuuza tembo, kuuza shizi. Wenzetu kule nao wanaita shizi, sio tunaita tembo. Wal maitati, na kuuza maiti, mbuzi kisha kufa, achina mbali maiti ya binadamu tena inatengenezwa mishikaki na nini punda anachinjwa, maiti zote hizo. Hata kama kachinjwa unaona kachinjwa kihalali vile punda, punda haramu. Hata ukimchinja kwa machinjo ya kihalali hawi halali, haramu haramu tu, ndio maiti hiyo, sawa eh? Hao wale wanaokata mapaja kesho sikukuu, kata paja ng'ombe mgula, akaja nalo paja mjini, kama ng'ombe kachinjwa shamba na paja lake, maiti yote najisi mizoga. Walmaitati, na maiti, walkhinziri, na nguruwe, walasnami, na masanamu. Kaharamisha Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna Allah, Mtume sana anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu harrama bai alkhamri, ameharamisha kuuza shizi au tembo, walmaitati, kuuza na maiti, walkhinziri, kuuza na nguruwe, walasnami, kuuza na masanamu. Faqila ya Rasulullah, pakasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, araaita shuhuma almaitati, nipe habari mimi na ya mashahamu ya maiti. Shahamu tunajua shahamu eh? Kuna mafuta na shahamu, mashahamu yale yamekamatana madonki yale, mashahamu yale, sawa eh? Fahamu? Araita, nipe habari mimi shuhuma almaitati, mashahamu ya maiti. Qal, jamaa akaendelea kusema fa innaha tutla biha sufun, hupakiwa kwenye majahazi. Kama sisi tunasema sifa, au sio? Tunasema sifa ile eh? Napakia kwenye majahazi. Watudhanu biha aljuludu, na hupakawa katika ngozi. Hii mashahamu hupakawa kwenye ngozi, ngozi za nyama hizo ambazo wataka kuzitumia, alafu wenyewe sasa sijui wanatumia kupaka kwa njia ni gani kwanza.
Baada ya kudabighiwa au kabla ya kudabighiwa, ili mradi yanatumiwa mashahamu katika kupakaa kwenye ngozi, sawa. Wayastasbihu biha nasu, na watu wanatumia kwa ajili ya taa, inatokana na misbah, mfahamu eh? Wayastasbihu biha nas, na mashahamu watu wanatumia, wanayatia pale alafu wanasha taa, inatumia mafuta ni ile mashahamu ile taa inawaka, sawa. Ehe. Faqala Mtume sana akasema la, si halali. Yote haya haifai kutumia shahamu kwa ajili ya kupakaa kwenye majahasi ya maiti, najisi, kwa sababu sio tupo. Ehe. Wala kujipaka kupaka katika ngozi, kama ni kutumia ni mafuta kupaka kwenye ngozi ndio tudhanu, wala kufanywa kama ni taa, ikawa sasa taa inatoa mwangaza sababu ni mashahamu yale. Tupo. Faqala la huwa haramun, akasema haram. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asione kama amekataza tu, akamwambia hivi. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhalika, kisha akasema Mtume sallam wakati wa baada hapo, wakati huo, qatala Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi. Au iza kwa katoa habari au ana yeye mwenyewe sana wapiza. Mwenyezi Mungu awalaani Mayahudi. Inna Allah Ta'ala lamma harrama alaihim shuhumahuma, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu zama alipoharamishia wale Mayahudi kutumia yale mashahamu, jamaluhu, ala tumeharamishia Mwenyezi Mungu kutumia mashamu, jamaluhu, wakayayusha. Je, imekuwa mashamu? Si mashamu. Tusikilize ujanja wa Mayahudi eh? Jamaluhu, wakayayusha yale mashahamu, wakayayusha, wakayatenda na moto yakayayuka. Tupo au kwa njia nyingine yote, kama umeweka kwenye jua yakayayuka, lakini jamaluhu, wakayayusha. Thumma ba'uhu, kisha wakauza. Sasa ameuza shahamu, uza mafuta, ameuza mafuta, wanamfanya nani ujanja? Umefahamu eh? Wanataka kumzunguka Mungu kama walivyoambiwa. Thumma ba'uhu, kisha wakauza. Faakalu thamanahu, wakala thamani ya ile shahamu ambayo wao wameiayusha na Mungu ataka mashahamu. Sasa imekuwa halali ile pesa uliyopata kwa ile shahamu si halali. Ukaharamishia sasa, umetaka kupita njia nyingine ya mzunguko, kama walivyoambiwa msivue leo siku ya Jumamosi. Wakaona Jumamosi tumekatazwa kuvua samaki wako juu juu, tufanye nini? Tutupe mitego yetu toke Ijumaa, mitego yao, alafu Jumapili wanakuja kuzama tena kilichopatikana na siku ya Jumamosi. Marhaba min khairana sana sana. Katika ibada zinaonewa ni adhani. Kila mmoja anaona ni kitu chepesi tu, anaweza kuadhini tu basi. Mbele na vitabu kuna mlango maalum wa sababu adhani, mlango kuadhini na adabu zake, unatakiwa kuadhiniwa kinamna yake. Basi tu mtu ingia akaadhini tu basi, anaona sawa sawa tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shada akasema namna atakavyo, kama anaita kweli unaita watu kuja kuswali, lakini sio kuita watu kama hivi wako nje, je, njoo nataka kuswali. Hii imetoka kwa Mtume hii adhana sasa lazima iadhiniwe vile vile kuja kutoka Mtume. Mtu anaadhini kama kachoka, kama hajui pengine kama kuadhini, anashika microphone anaadhini tu basi, ili mradi kumeadhiniwa. Haya, kwa hivyo hawa Mayahudi hawa basi, thumma ba'uhu, wakauza yale mashahamu, faakalu, wakala thamana, thamani yake. Thamani imetokana na kitu ambacho kilichokuwa kimeharamishwa. Unaona eh? Thamani ile. Yuko mmoja akatoa fatwa, sitaki kusema wapi wala na ni dhehebu gani. Katoa fatwa, aliulizwa, je, mtu alikuwa anauza unga kisha akatubia kwa Mungu, zile pesa zile alizouzia unga vipi halali yake? Anasema maana mkatubia pesa ile halali yake, basi maadamu umetoa fatwa hii, kila mtu ataingia kuuza unga, basi atauza. Shaona mimi sasa hivi nishasalimika, hii nimepata hichi, basi maana na tamaa ile biashara, mtu kila kipato unadu mzigo mwingine nitapata zaidi, nikipata mzigo mwingine nitapata zaidi. Wacha mbali yote hayo. Kalegua mzigo mara kwanza vizuri sana, kapata faida, basi mimi narudi kwa Mungu. Fatwa imetoka kama hiyo. Je, mwingine akisikia naye ataingia kwenye kazi kama hii? Ala, kumbe ukitubia inakuwa basi hala, si halali yake kama ile. Ile fatwa si ya kisasa hata kidogo. Si halali yake chochote. Muuzaji ulevi, muuzaji unga, mcheza kamari, Pesa alizozipata mtu kitu asili yake si halali yake, hawezi kuwa halali yake bana. Kasema kwa katubia, tubia nini? Kachukua ardhi ya watu, katubia, rudisha ardhi ya watu. Umekaa mnaona ardhi ya watu mnalima ndani, wasema alafu ni halali. Si halali yako hata kidogo. Alafu ametubia, rudisha ardhi ya watu. Kutoka umetubia. Na zile wachilia mbali, teketeza mali si halali. Wala huna pale pa kuipeleka. Wanazuoni wana maneno chungu mzima kuhusu habari hizo. Mpe mtu mwingine hivyo, kwa kwako wewe haifai, huwezi kumpa mtu mwingine. Unaona matatizo hayo? Hata anasema kafutu masala mepesi, anasema ahlul ilm. Ahlul ilm gani anasema maneno hayo? Nauza unga alafu ukishapata faida anasema nimerudi kwa Mungu. Anasema halali kile alichokipata kile katika kuuza unga. Si halali yake hata siku moja. Hatuna elimu kweli, lakini hilo hata halali gani bana? Kwa hivyo pesa ile sasa nakuja kuitumia kwa sababu nini? Na haramu ile. Basi ndio pesa hii thamani hii kwa jambo liloharamishwa anataka kuigeuza kwa njia ya ujanja. Umeyaisha maharamu wakauza sasa kama ni mafuta ukachukua pesa thamani yake. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amewalani hawa Mayahudi hawa. Mayahudi wamelaaniwa mpaka kiyama kitasimama. Laana Mwenyezi Mungu imewashukia hao na malaika wote na binadamu wote. Wanasu ajmaini. Laana imewashukia juu ya Mayahudi kwa sababu mpaka leo wanaendelea na ubishi wao. Wanalijua sasa lipi la haki lipi la batili. Wanaendelea vile vile, msimamo wao ndio wa Mayahudi sasa hivi hawa Mayahudi hawa ndio wale wale waliotoka nyuma. Msimamo wao ndio ule ule. Wao ndio binadamu, watu wengine wote si binadamu. Wao ndio wenye akili kweli kweli, watu wengine wote hawana akili. Unafahamu? Wakikosewa wao wamekosewa. Sasa binadamu kakosewa, lazima atekelezwe haki yake katika kukosewa kwake. Mwingine yote akikosewa kama mnyama tu basi, sio binadamu.
Sasa ustadhi, pale kama mfano mtu kafanya hiyo biashara ya unga, alafu akaja akamahiriwa, akawa na mahiri zaidi na akili yake, akasema hizi pesa ni haramu na mimi sipendi pesa hii, akaikataa kata kata, lakini akaamua kuzipeleka misikitini, kwa watu wanaboresha misikiti, wanajenga misikiti, akaamua hivyo.
Haifai. Vipi unapeleka msikitini pesa haramu? Haifai kuingia msikitini bana. Kabisa haifai. Nyumba ya Mungu ndio inataka kitu kiwe safi kabisa.
Sasa kama ukiamua hii fedha ukiichoma moto itakuwa hasara zaidi. Mfano pesa kama hiyo ukiamua kama ichome moto, si umepata hasara zaidi?
Hakuna hasara. Vimechoma vitu vya maana. Zaka zamani ikichoma moto Mungu akitaka kumwage. Mwenye mali ni nani kwani? Hii ardhi na vile vyote vya Mungu. Utakuwa umemtia hasara Mungu. Hujamtia hasara Mungu bana. Umeondosha kitu kuonesha kwamba kitu hichi hakifai kabisa kutumiwa hichi. Kila mmoja amefundishwa kwake. Unafahamu eh? Wala hakuna hasara. Imetoka wapi vitu vile? Imetoka ardhini, ni miliki yake Mungu. Wewe uliokuwa umedhamirisha utapata nyingine kama umerudi kwa Mungu. Na mwingine kukosa ni kama ulivyokosa na mwingine anakosa kwa sababu si halali hichi kitu. Mfahamu eh? Itakuwaje tena kitoka mkononi mwako kiingia kwa mkononi mwingine? Au kitoka mkononi mwako kiingia kwenye nyumba ya Mungu ati ndio kwa sababu nyumba ya Mungu ndio isiko hizo takataka. Haifai kupeleka takataka kwa nyumba ya Mungu bana. Ikiwa katika Mtume salama hafai kupokea zaka kwa sababu ni takataka za watu katika kujinasifisha wao. Haisimwendee mtume wale ali zake Mtume salama. Je, kitu cha haramu? Kiwaendee wao upeleke watu waumini ati boreshe msikiti. Atutie zulia ndani. Haina haja kitu cha haramu. Bora watu wasali huko kwenye dongo msikitini. Na kama paa hamna watu wanapigwa na jua, kama mvua wanaonyeshewa na mvua. Lakini lisiwekwe bati la haramu kwenye nyumba ya Mungu. Wako watu wanafanya hivyo, eh? Wanafanya kwa kweli, wanasaidia kweli kweli msikitini na kazi yao ndio hiyo. Wanaona wanafanya kheri hata siku moja. Ndio wanafanya dhambi hasa. Na kwa wengine kusudio lao kumtia mtu madhambini kwamba anamlisha mtu ili tuwe pamoja, akili yake inampelekea vile. Hadithi za Mtume zipo. Inasema kuna mtu mara nyingine anachuma kichumo cha haramu alafu anamlisha mwenziwe kwamba ikiwa tutaingia madhambini hata siku moja. Mtume sana amesema la tajini nafsun wala ukhra. Dhambi nafsi haiandikizi kosa juu ya nafsi nyingine. Unafanya kosa wewe ili na mwingine aingia kosani, utaingia wewe peke yako. Wala taziru waziratun wizra ukhra, ndio hiyo hiyo. Kwa hivyo yule alikuwa anajua mimi napewa kichumo na huyu mtu na muamala wake ni haramu, wajibu ajiepushe, sikubali kupokea. Na kama hajui basi hana makosa. Sasa yule anayefanya kwa makusudi kumlisha yule anajua mimi nasaidia, aonekane anasaidia kweli kweli. Sipo. Wiki pozo Dar es Salaam moja akasema katika zile clip zake, watu wanauza unga bwana, tukakuta msikitini safu ya kwanza mbele yeye anafunga safu. Anapiga takbira. Ikitoka michango yeye yuko mbele anatoa michango. Kumbe anauza mashati. Umefahamu bwana? Anauza mashati, anauza unga huyo. Kwa hivyo haifai Muamala wake wote la usaidii kitu bwana, khairi zake azifanya zile si khairi, ni wabala kwake, itakuwa ni majuto kwake na ukorofi kwake, kichumo cha haramu. Mayahudi hawa wametaka kumgeukia Mwenyezi Mungu kumfanyia ujanja, lakini Mwenyezi Mungu kawalani kwa vituko vyao. Hadithi imekwisha hapo, muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Hadithi ilikuwa na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia Mtume sallallahu yake akisema, aliyekuwa akisema amal fati, mwaka wa fati, kana alfatu fi Ramadhan sanata 8 min alhijra, ilikuwa fati katika mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa mwaka wa 8 wa Hijiria, toka Mtume sallam kwa Maka kwenda Madina mwaka wa 8 ikapatikana fati ya Maka. Wa huwa bi Makka, na Mtume kwa Maka. Inna Allaha wa rasulahu, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake, harama. Ala ndani sheria imeandikwa inna Allaha wa rasulahu, huko juu imeandikwa inna Allaha harama bi'a al-khamr. Vipi? Inna Allaha wa rasulahu, inna Allaha tu.
Inna Allaha wa rasulahu.
Inna Allaha rasulahu, naam, inna Allaha rasulahu harrama.
Na wenye matini nataka wale walikuwa na matini tu wa rasulahu.
Ndio hiyo.
Sawa, kuna pia Mtume sasa ni Mtume Sayyidina Ali Khaibar akamwambia watu inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humri al-ahliya, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake sallam anawakatazeni nyinyi na kula nyama za punda wa mijini. Hao hawa punda sio punda milia zebra, hawa punda mjini hao mwanzo kiliwa kisha kaharamishwa, mfahamu eh? Ikakatazwa pia na nikaha ya mita ya muta ile kuoa kwa wakati maalum. Mimi muda niko hapa nitakuwa naye wiki mbili. Ufahamu? Imekatazwa hizi. Ala kulli hal, inna Allaha wa rasulahu, na mtume pia ndio mwenye sheria, kaja na sheria kutoka Mwenyezi Mungu, si ndio? Wote wanakataza. Pia hakuna tatizo kusema inna Allaha wa rasulahu, eh? Haya. Wa fi riwayati sahihaini hakadha bi ifradi dhamiri, dhamiri imerudi kwa mtu mmoja, inna Allaha harrama. Wa fi baadhi turuki inna Allaha harrama, wa fi riwayati fi ghairihima inna Allaha wa rasulahu harrama, imekuja kwa muthanna, watu wawili, eh? Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alafu anasema ishatangulia maneno nyuma, bai' al-khamri wal maitati bi fathi al-mimi ma zalat anhu al-hayatu la bi dhakati shar'iyya. Maitati ni nini? Kile kilichoondoka uhai wake bila ya kuchinjwa kisheria. Huyo ndo maiti, bila kuchinjwa kisheria. Kwa hivyo wale wanyama waliokuwa hawafai kuliwa hata wakichinjwa kisheria haiwi kama ndio halali, si halali. Maiti maiti tu, sawa? Lazima iwe imechinjwa kisheria ndio itakuwa si maiti, itakuwa si maiti. Naam. Tayib, wal khinziri, na nguruwe, wal asnami, na sheria niko wal asyami, wal asnami, mtu atengeneze si wal asyami. Nusa hizi bwana zina tabu. Wal asnami, na masanamu, na masanamu. Faqila ya Rasulullah, pakasema ewe Mtume Mungu, araita shuhuma almaitati, naruka mengine hayo mepesi mepesi, mtu atatazama tu hizo. Qala al-Johari fi wasanamu wal wathanu. Haya, ya Rasulullah, araita shuhuma almaitati, nipe habari mimi ya Mtume Mungu, haya mashahamu ya maiti haya, fa inaha tutla biha asufun, hupakiwa nayo katika majahazi, si kama sifa ile, sifa ile matumbo ya samaki yanakuwa ile, sio mafuta tu yale yanasuguliwa kwenye majahazi ili wadudu wasile zile mbao, si ndio? Sifa sasa inapakiwa kwenye majahazi ya mashahamu haya. Fa innaha tutla, hupakawa biha kwa hayo mashahamu, asufunu ndio naibul fa'il, majahazi haya, watuduhanu, na hupakwa biha kwa hayo mashahamu, aljuludu, ngozi, wayastasbihu, na wanafanyia kutumia katika taa, biha kwa hayo mashahamu, annasu, watu. Qala la huwa haramu, asema hapana man, ni haramu, haramu kwa hivyo haiwezekani kutumia. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kisha amesema, inda dhalika, wakati huo, qatala Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi, au Mwenyezi Mungu awalani, inaweza kuwa ni habaria, Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi, au qatala Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi, inakuwa inshaia, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lamma harrama alaihim shuhumaha, zama Mwenyezi Mungu alipokuwa ameharamisha mashahamu, mafahamu ya maiti, jamaluhu, wao wakafanya nini? Wakayayusha. Jamaluhu bifati mimi wal bifati jimi wal mimi, jama bifati jimi wal mimi, jamalahu. Mbona nasema bifati jimi wal mimi, itakuwa jamalahu, sio jamaluhu. Imeandikwa jamalahu kwenu eh?
Jamaluhu.
Lamu ya dhambi.
T J
Inakuwaje sasa bifati jimi wal mimi ai adhabuhu, mafahamu eh?
jimi wal mim ndio.
Wameyayusha yale mafuta eh? Wameyayusha yale mashahamu. Tayib. Thumma ba'uhu, kisha kauza baada ya kuyayusha. Faakalu thamanahu, wakala thamani yake, wakaona kwamba wao wameuza kama mafuta sio mashahamu tena. Tupo? Naam. Muttafaqun alayhi. Fi alhadith, katika hadithi dalilu ala tahrim ma dhukira, ni dalili kuharamishwa yaliyotajwa. Kila pamesema wal illa fi tahrimi bei thalathati alawali, sababu inayopelekea kuharamishwa zile tatu za mwanzo nayo ni khamr na maitati na khinzir. Mafahamu ndio tatu za mwanzo eh? Hiya najasa, kwa sababu ni najisi. Walakin adilla ala najasati alkhamri ghaira nahidha, lakini dalili ya kwamba najisi ya khamri haikuwa imesimama. Wakadha najasatul maitati, unajisi wa khamri dalili yake haikusimama, anasema hapa. Wal khinzir, wakadha najasatul maitati wal khinzir, vile vile ya maiti na khinzir. Faman ja'ala al-illata an-najasata ada al-hukmu ala tahrimi bay kulli najisin. Wa qala jamaatu yajuzu bay al-azbal an-najasati. Humu kenda maelezo mengi sana, tukieleza tutababishana kwa wakati tulikuwa nao. Mimi nimependa tuingie humu ndani ya hii
Chaji.
nini,
Chaji.
sasa tu mfahamu humu ndani ya hii Ibanatul Ahkam katika fiqh alhadith anasema tablighu alahkam alhamma inda ijtimai nasi wa fil mawasim. Hadithi hii inafahamisha kufikisha hukumu zilizokuwa muhimu wakati kupatikana mnasaba mikusanyiko ya watu. Mtume kaeleza mambo haya muhimu kwenye Fathi Maka, bata watu wengi sana pale, akawaeleza mambo haya tena pale, liyuballigh shahidu minhumul ghaiba, aliyekuwepo katika pale amfikishie aliyekuwa hayupo. Hiyo moja. Na pili kwamba istihbabu wasfi zamani kalami wa makani. Hadithi hii pia na mtu kama ana mazungumzo pia inapendekezwa kusifu zama za maneno na makani na pahala, kama ilivyosifiwa ndani ya hadithi kwamba Mtume sallam nisema nini ilipokuwa mwaka wa fathi, zama hiyo zama, mwaka wa fathi zama, au ikiwa ni yaumu fathi zama, pia siku ya fathi, wa huwa bi Makka, makani hapo pia jamaa huyu kaeleza kwamba alikuwa Makka Mtume. Nafaa mtu katika mazungumzo ile inayotilia uzito, aliposema maneno haya ilikuwa katika mwaka wa fathi. Aliposema maneno haya Mtume sana alikuwa yuko ndani ya mji wa Makka. Kwa hivyo unajua haya maneno yanakuwa yana uzito kwa wanaofahamu mambo ya lugha. Sisi ndio tufahamu na sasa watu. Na sasa watu. Haya. Kwa sababu gani? Lima yataalaku bidhalika min ma'rifati an-nasikh wal mansukh. Ukisema hivi inajulisha wanaojua sheria katika usul wanajua hapa kuna kitu nasikh na mansukh. Lao kuna gongana, kuna kitu kimezungumzwa kama hivi mfano wake vipi itachukuliwa? Hii kazungumza amul fathi, hii pengine ndio kwanza kaingia Madina mwaka wa pili au tatu. Itachukuliwa sasa, ipi iwe nasikh, ipi iwe mansukh, ipi yenye kufuta, ipi ambayo yenye kufutwa, ibaki sheria ile ambayo yenye kufuta katika mambo ya sheria. Alafu akasema wadalalatu ala anna rawi qad hafidha, na pia ni dalili huyu mpokezi huyu kwamba kahifadhi, dalili kwamba yeye kahifadhi haya mambo mpaka anataja huko mwaka Fathi na ilikuwa ni katika Maka. Wengine kama sisi mashine unaweza kwamba maneno leo ukaleta mengine sio ulioambiwa, mfahamu eh? Akili wa masahaba Mungu aweka ridwanullah alaihim, wana akili za kushika, ndio khairul quruni. Kani hawa Mwenyezi Mungu kawajalia masahaba, kamwekea Mtume sala kwamba ni watu wenye akili za hali ya juu. Kilichosema hadithi nyingine ndefu kweli kweli, nachukua kama hadithi iliyopita katika Hija, hadithi ndefu, mtu kahifadhi anaileta vile vile. Yule mwanamke mmoja akamsikia Mtume suratu Taha ndani ya swala, tukahifadhi ndani ya swala.
Hapa Suratu Nasi inasoma watu hawajui wengine. Suratu Nasi leo wewe unaweza kuswalisha pale ukatatizika Suratu Nasi ukapata watu wamekukalia nyuma hivi wasikusaidie na Suratu Nasi ukikwame. Wakaja masa kimya kama huna watu huko nyuma. Suratu Nasi huyo mwanamke akahifadhi Suratu Taha kwa kumsikia Mtume anasalisha tu ile, na si kama akasoma kila siku, kahifadhi mwanamke. Kwa hivyo wale watu wakati wa Mtume sana wana akili kali wale, ridwanullah alaihim. Fi hadithi taadabu nabii sallallahu alayhi wasallam rabbi tabaraka wa taala fi ma yuballighu bihi anhu. Hadithi inajulisha adabu ya Mtume sallam kwa yale anayotolea habari kutoka kwa Mola wake. Anasema inna Allaha harrama, taja Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu anazungumza kwa adabu, anaeleza ameharamisha hivi. Jamaa kumtolea tawili, sijui hivi nini, akamwambia Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi kitu kadha kadha. Zote inapatikana hadithi, mafuhumu yake nini inatufahamisha. Taharimu bai al-khamri wal maitati wal khinzir wal asnam. Hadithi inatufahamisha kwamba haisihi kuuza khamri, haisihi kuuza maiti, wala khinziri wala masanamu. Mushkila mkubwa wanaofanya biashara ya nguo, kisanamu kizima kile imekuja kile tokea juu mpaka chini, namvisha suti au mwingine nguo ya harusi. Mushkila mkubwa kweli kweli, mushkila si mushkila mdogo, mushkila. Waqala jumhur وقد قال جمهور غير المالكية العلة في تحريم ثلاثة الأول والسبب هي النجاسة فحرموا بها كل نجس. Jumhur ulama, lakini wasiokuwa katika Malikia, sasa sababu ya kuharamishwa yale mambo matatu ya mwanzo ni illa kwamba ni najisi, faharamu biha kullu najisi, wakaharamisha kuuza kila kitu najisi. Wa in kana yuntafau bihi fi ahwali dharura, japo kwamba itapatikana manufaa katika baadhi za hali za dharura, maana imelazimu dharura wakati mwingine, lakini wameharamisha biashara ya vitu hivi vya mwanzo vilivyotajwa ambavyo ila yake nini ni najisi, khamri na maiti na naam, tatu nini tumesema na khinziri, nguruwe. Wa amma illatu tahrimu bai al-asnami faqalu, ama sababu ya kuharamishwa masanamu anasema hiya adamu al-manfaati al-mubaha, masanamu hayana manufaa yote yalikuwa mubaha. Masanamu yana manufaa gani? Fala hadha in kanat bihaythu idha kusirat yuntafau bikasriha jaza bai'uha. Kwa namna hii basi, ikiwa yale masanamu yakiwa mazima hayana manufaa, lakini yakivunjwa vunjwa yataleta manufaa. Mtu anajua mwenyewe atakutumia kwa kazi yake nyingine, itegemea ile sanamu la kitu gani, la mawe, la mbao, likikatwa katwa litaleta manufaa, basi likivunjwa vunjwa itafaa kuuza. Mtu maneno haya, faala hadha in kanat bihaythu idha kusirat, kwamba yakivunjwa masanamu yuntafau bikasriha, itapatikana manufaa kwa kukatwa kwake, jaza bai'uha, inajuzu kuuza inda baadhi Shafia, kwa baadhi ya wanazuoni wa Kishafia wa ghairi na wengineo, walakin al-akthar, lakini walio wengi ala al-man'i min dhalika, wamezuia hata hivyo haifai ya kuvunjwa vunjwa kipande pande. Taharimu bai'uha mutlaqan, muharamisha kwake mutlaqan, saa yako mazima au pande pande, haifai masanamu kuuza. Tumefahamiana. Wa tahrimu talai sufun, haramishwa kupaka majahazi, waduhuni juludi, kupaka ngozi, walistisba bishuhumil maitati, na kutengeneza taa zile za tambi kutumia mashahamu ya maiti, imeharamishwa. Kama raa Shafi'i wa jamaa, kama alivyoona Imam Shafi na wengineo radhiallahu anhum. Wala yamna al-jumhur min dhalika, jumhur ulama wanasema hiyo hamna ubaya, mtu anaweza kutumia hivyo, lakini Imam Shafi na wengine wanasema hapana, kama hadithi na wao vile vile msimamo wao. Faajazu, hao wengine wamejawazisha jumhur it'ama shuhum almaitati lilkilabi, mafuta mashahamu haya ya maiti kumpa mbwa. Je, inafaa? Wanasema inafaa kumlisha mbwa. Mbwa mwenyewe si najisi, apewe mbwa wale mashahamu yale ya mnyama alikuwa maiti, sawa eh? Wa it'amu alasali almutanajisi linahli, na asali iliyonajisika kumwachia nyuki awe anakuja kuijida, umefahamu eh? Yafaa. Tuko wal istisbah biduhni almaitati, na kutumia mafuta kuashia taa yale ni mashahamu yaliokuwa najisi kwa ajili ya kuashia taa za tambi, anasema najisi wa nahwi dhalika. Jumhuri ulama anasema, Imam Shafi amekataa, sababu mara nyingine itatoa moshi. Mambo haya masala yamezungumzwa na Fathul Muin, ule moshi utatoka mara nyingine utaenda kutanda pahala, mushkili utakuwa sasa, lakini najisi imetoka. Amekata tashdidi sana Imam Shafi na wanazuoni huko ndani wameshika, wengine ndio kama wamesema, wengine wamesema inafaa. Istihbabu taakidi alhukmi duna itlaqi ma huwa muhim, Kulipendekeza jambo istibabu taakid hukumu, kuitilia mikazo hukumu duna itlaqi, pasina kuachia ma huwa muhimu, lile ambalo lenye kudhanisha. Kwa mfano tupo sijui nini hapo, ili ishakuwa sasa wakati umekwenda mwingi. Haya, tumaliza haraka haraka. Istibabu bayani al-asli wal amri, naruka nyingine. Jawazu dua wala umma, inajuzu kuwalani, kuwapiza umma kama Mtume hapo katumia qatala Allahu al-yahuda, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi, kama nilivyokuambieni, ile ni khabaria na inakuwa pia inshaia. Ukisema khabaria kwamba Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi, na ukisema inshaia yani Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi. Tupo eh? Kwa mtu anasema jawazu duai ala ummati khalafat amra Allah, walo khalifu amra Mwenyezi Mungu, wastakhaffat iqaba wastahaqat iqabu, na wakawa wamestahili kupata mateso ya Mwenyezi Mungu, basi nafaa na wewe uwapize. Ushajua hawa adhabu ya Mwenyezi Mungu haiepuki, wanayo tu, basi wakiwapiza pia utaingia makosani. Inajuzu eh? Taadhimu shani mukhalafati awamirillah, kuadhimisha jambo la kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu, hata yamfira samiu min fi'li tilka mukhalafa, mpaka akimbie mwenye kusikia na kitendo kama hicho ambacho kukhalifu. Hii yote kuonesha kwamba mpaka akasema Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi, yote inaonyesha kwamba tusije tukaingia haya aliyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu akawapiza Mayahudi, Mtume sana akawapiza na Mwenyezi Mungu amewalani, hatari. Tahrimu thamani shay idha haruma bayhu, uharamu wa thamani ya kitu, kile kitu kwa tukia mwanzo kimeharamishwa na thamani yake pia ni haramu. Kwa nini? Kama pale walaisha maya mashahamu alafu afanya mafuta ndio akauza, nitakuhalalia ile pesa kwa sababu ameuza mafuta, haramu vile vile, kwa sababu asili yake ni mashahamu yaliyoharamishwa. Taharimu kulli hilatin yatawassalu biha litahlili muharrami, kuharamisha kila njia ya ujanja inampelekea mtu kwa ujanja kama huo kutafuta uhalali wa jambo liloharamishwa. Hadithi hii inafahamisha hivyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.